Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunasema katika tabia nyingine za mitume ambao tabia ambazo waliokuwa nazo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Min akhlaq al-anbiya annahum ashkaru an-nasi lillahi jalla wa ala. Mitume hawa walikuwa ndio wanamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie Nuh alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, amemsifu Nuh akisema biannahu abdun shakur, faqala subhanahu wa ta'ala dhurriyata man hamalna ma Nuhin innahu kana abdan shakura, kizazi ambacho tulikibeba pamoja na Nuh, innahu kana abdan shakura, Nuh alikuwa ni mja mwenye kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwale Ibrahim alayhi salatu wassalam, athna Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemsifu kwa tabia yake ya kushukuru. Inna Ibrahima kana ummatan qanita lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma, yani qudwa, qanitan lillahi. Ibrahim alikuwa ni umma mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hanifan, aliyeondoka na shirki, ameshikilia tauhid. Walam yakun minal mushrikin, sifa zote za Ibrahim. Walam yakun minal mushrikin, Ibrahim hakuwa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Shakiran li an'umi, Ibrahim alayhi salatu wassalam ni mwenye kumshukuru sana kwa neema za Mwenyezi Mungu alizompa. Ijtabahu, alimchagua, wahadau, akamuongoza ila sirati mustaqim, kwa njia ambayo ilionyoka. Suleiman subhanahu, Suleiman alayhi salatu wassalam, dhakara Allahu ta'ala fi kitabihi annahu qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maneno ya Suleiman kwenye Qur'ani kwa Suleiman anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa qala aidan hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. عليه الصلاة والسلام. والأنبياء كلهم كانوا يشكرون الله سبحانه وتعالى، أشكر الناس لله سبحانه وتعالى، kwa sababu hakuna tabia zote ambazo mitume walikuwa nazo isipokuwa mitume mingine walikuwa nazo. Qala ta'ala rabbi auzi'ni, e Mwenyezi Mungu nipe gawanyo mimi, an ashkura, ili nipate kukushukuru ni'mataka allati an'amta alayhi, nipe njia ya kukushukuru. Auzi'ni, nigawie, an ashkura ni'mataka allati, nikushukuru neema zako ambazo kwamba an'amta alayya, umenineemesha mimi, wa ala walidayya, na ukawaneemesha wazazi wangu. Kwa sababu Suleiman alayhi salatu wassalam babake pia alikuwa ni Daud, alikuwa ni mtume. Hizo zote ni neema. Waqala aidan Suleiman akasema, maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha min fadli rabbi, alipoona ile enzi ile kisa yeye nini ya Balqis imekuja ile nini kile cha Balqis arshi yake kimekuja kwa kuwatuma wale ifritu min aljin, na ule ambaye qala alladhi indahu ilmu min alkitab, yule ambaye mwenye elimu, jini ambaye mwenye elimu alisema hadha tarfat aini, yani hadha min fadli rabbi, kule kuletewa kiti cha enzi cha Balqisi kwa kupepesa tu alisema hadha min fadli rabbi, hizi ni fadhila za Mola wangu. Na wengine huandika magari hadha min fadli rabbi, na gari ya kuiba, gari ya kuiba ukasema fadli rabbak, ya laha min fadhi'a, fadhiha hadhi, hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, hii katika fadhila ya Mola wangu. Ashkuru am akfur, ananionja nitashukuru neema yake kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionipa kwa kuwatuma hawa majini na viumbe vyote vilikuwa viko chini ya Nabii Suleiman, nitashukuru au nitakanusha neema zake? Kisha akasema waman shakara, Na yoyote mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, fa innama yashkuru linafsi, hakika atakuwa anajifanyia nafsi yake na Mwenyezi Mungu atamzidishia. Waman kafara, na ukikanusha neema za Mwenyezi Mungu, wewe umpa neema Mwenyezi Mungu hata hujali, unazipigia maasia utakavyo wewe, fanya mzako, Mungu amekupa, lakini hakukupa ukufuru wewe, wala hakukupa kwa maasia uzifanyie maasia. Hiyo maneno yako wewe, ni vitendo vyako wewe ambao uzifanya. Lakini fa inna rabbi ghaniyun karim, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yani kile alichokupa wewe ukifanya masia, si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake utapungua ukawa wewe humuabudu ulimkufuru. La, ufalme wa Mwenyezi Mungu uko pale pale. Mwangalie Musa alayhi salatu wassalam. Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hathahu Allahu ala shukri ma annahu min ash-shakirin. Yeye Musa alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu amwambia amshukuru, amtilia mkazo amshukuru, pamoja na yeye Musa ni miongoni wale wamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Qala ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Ya Musa inni istafaituka ala nnas, ni mimi hakika yangu mimi Mwenyezi Mungu nimekuchagua wewe juu ya watu, birisalati, kwa kukupa ujumbe au utume, wa bikalami, na kuwa wewe nimekupa maneno yangu uambie watu, fakhudh ma ataituka, chukua niliyokupa, wakum minashakirin, na uwe miongoni kwa wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Musa alayhi salatu wassalam, kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Mwenyezi Mungu ili alitaka Mtume Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu ampe Harun ndugu yake amfanye nabii, na Mwenyezi Mungu akamkubalia. Mtume wa kipekee ambaye aliomba kwa Mwenyezi Mungu ndugu yake awe ni yashuddu uzrahu, ampe nguvu ili ya kumwendea Firaun. Naye Musa alayhi salatu wassalam alimwambia kwa huwa afsahu minni lisana, huyu ndugu yangu Harun ni msemaji mzuri zaidi kushinda mimi. Fa arsilhu ma yarid. Yani Mwenyezi Mungu akakubali maombi ya Musa na akatumilizwa Harun akawa nabii. Sasa walimwambia kenusabihaka kathiran, ili tupate kukuomba sana, kukusabih na kukutakasa wewe Mwenyezi Mungu sana, wanadhkuraka kathiran, na ili tukukumbuke sana. Hii yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana ashkara an-nasi lillahi ta'ala ma'a sharifi manzilati. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kumshukuru, ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi zaidi kushinda watu wote, kushinda watu wote. Pamoja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo chake ni cheo kikubwa kushinda mitume mingine, daraja yake ni daraja kubwa kushinda mitume mingine, na ana rutba, ana cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, martaba kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtukufu kushinda mitume mingine, ana cheo kushinda mitume mingine, ana daraja kushinda watu wote na mitume yote alayhi salatu wassalam. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu layla hatta tatafattara qadamahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuamka, anaswali usiku, anasimama mpaka miguu inafurafura au inakatika katika. Falamma kullima fi dhalika waqila lahu, Mtume alipozungumziwa kwamba ya Rasulullah, alipoambiwa vile alivyofanya alikuwa akifanya, waqila lahu, akaambiwa lima taf'al kulla hadha, kwa nini ya Muhammad, kwa nini ya Rasulullah unafanya kujipa tabu kiasi hicho wewe? Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Muhammad, Allah jalla wa ala ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe madhambi yako ambayo yaliyotangulia na madhambi yaliyotangulia na ambayo yatakayochelewa. Mwenyezi Mungu asema inna fatahna laka fathan mubina, Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Liyaghfira laka Allah, ili Mwenyezi Mungu akusamehe ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, madhambi yaliyotangulia na madhambi yatakayokuja. Na kwa na mitume wana madhambi? Mitume kama tulivyosema, wanapokosea warudi pale pale, Mwenyezi Mungu awasamehe. Lakini ni mafunzo haya. Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka, na neema zako, neema Mwenyezi Mungu azitimize kwako wewe. Wayahdiyaka siratan mustaqima, na akuongoze njia njema. Sikia jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na kwa nini afanye vile, aswali aswali, aombe aombe, asimame asimame mpaka miguu ifure. Nani katika sisi tulisimama na madhambi tunayo ambayo hayahesabiki? Madhambi yamekuwa mazito katika migongo yetu mpaka hatuwezi kufanya taa, tumekuwa wavivu kwa sababu ya yale madhambi. Unajua madhambi yakiwa mengi mtu anakuwa mvivu na taa, kwa sababu aldhunub tajurru ba'daha ba'dha, madhambi yanavutana. Ukiwa mrongo msengenyaji, unaamini kwa hapa, hebu sengenya kidogo. Ukisengenya usabasi, hebu ufanye usabasi kidogo. Ukifanya usabasi fitna, hebu kidogo. Ndio tabia ya madhambi, ndio sisi tuko nayo. Tushafanya hivyo kweli, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Huyu amesamehe madhambi, amemshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ambao hatujijui wala hatujasimama, tukawa tumesimama hata swala za usiku au hata za Ramadhani tukasimama tuseme tusome swala qiyamul laili, tukisoma juzu moja ni nyingi twalalamika, na tukisema pole pole ndio kabisa huwa tunataka tusome na huku tuondoke haraka haraka. Au ile tarawehe huwa katika misikiti, baadhi ya misikiti ambayo inaswali tarawehe huwa inaangaliwa nani atakayemaliza haraka. Utafikiri wewe uko umemwona simba wamkimbia. Mwenyezi Mungu si simba. Mwenyezi Mungu ataka uwe kila ukiwa mbele yake uwe karibu na yeye, ukae, ubakie, ubakie, ubakie. Mbona unabakia katika mambo mengine masaa mawili matatu? Mbona unabakia katika vikao vya upuzi masaa matatu manne? Mbona unabakia katika mawanja ya mpira wala huchoki? Mbona unabakia katika kikao unasimama uwanjani wa siasa wala huchoki? Kwa sababu unayataka haya, huyataki. Ukisimama dakika 10, mbona harukuu huyu? Ukisimama saa moja, mbona tunchelewa leo? Ittaqillaha jamaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwa kuwa amesamehewa madhambi yake, amesamehewa madhambi yake, ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, qala afala akunu abdan shakura, mimi kusamehewa madhambi basi na mimi kwa nini siwe mja wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amenisamehe madhambi? Maneno makubwa sana, dalili kubwa sana, tabia nzuri sana. Waliadhimi amri shukrillahi ta'ala hatha alayhi salatu wassalam ummatahu ala shukrillahi, walihadha kana min adhimi hadhihi alibada. Kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ibada kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa, yani alituhimiza au aliwahimiza ummati wake wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii ibada ya kumshukuru. Ndio akasema useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Wewe utakuswali na baada ya swala kila dua, kila ukiswali useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Alimfundisha Muadh bin Jabal akimwambia maneno haya, na sisi tunataka tuyashike kwa sababu ni maneno makubwa, ili tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Inshallah tutakuja vipindi vingine kuelezea tabia za mitume aina mbalimbali ili tupate kuigiza na kuigiza wao, na Mwenyezi Mungu aturuzuku kila mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair. Haya, namshi ila.